Kwa jina ninaitwa John H. Tembo, ni mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Lushoto. Kutoka Lushoto tumefika hapa Korogwe kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya Mei Mosi, siku ya wafanyakazi, ambapo kauli mbiu ni nyongeza ya mshahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Na kauli mbiu hii kwetu sisi wafanyakazi inalenga kutusaidia kupaza sauti kwa waajiri wafikirie kuhusu hali tunazopitia sisi wafanyakazi, tuwe tuna hali nzuri ili hatimaye tuwe tunafanya kazi katika hali ya kuwa na morali. Lakini pia niseme nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye alikuwa mgeni rasmi. Yeye kazungumza mengi kwamba atazungumzwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, lakini kwa namna amemaliza kuzungumza amegusia sana matakwa ambayo wafanyakazi tumekuwa tukiyalilia, ikiwa pamoja na masuala ya hali bora ya maeneo ya kazi, kulipwa pesa za likizo, madai mbalimbali, areas, na pamoja tu na mazingira mazuri ya kazini. Kwa hiyo sisi Lushoto, kwa niaba ya walimu wote Lushoto kama waajiriwa, tunazidi kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia watendaji wake kwamba wanamuunga mkono kujali maslahi yetu, na naamini waajiri watakuwa wasikivu, maana kumekuwa kuna changamoto, baadhi ya waajiri wanazisikia sauti za maelekezo ya viongozi, lakini wamekuwa kidogo wazito kwenye kutekeleza, na mwisho wa siku kuendelea kuacha wafanyakazi wakiendelea kulalamika huko chini. Ila naamini kwa awamu hii ya sita chini ya Mama Samia, waajiri ikiwa pamoja na wakurugenzi wataendelea kusikiliza hivi vilio na kuvifanyia kazi. Na tunashukuru kwamba kwa hatua fulani wakurugenzi wamekuwa wakifanya kazi, lakini sisi ni wajibu wetu kuwasisitiza waendelee kutekeleza, wasirudi nyuma, kwa sababu tunapokuwa tumetendewa sisi haki zetu, ndipo utendaji wa kazi unaonekana mzuri katika maeneo ya halmashauri zao. Kwa chama cha walimu CWT wilaya ya Lushoto, lakini pia nchini, tumekuwa tukipeleka malalamiko au changamoto kwa waajiri wetu kwa ajili ya watumishi ambao wanatumikia hizi halmashauri. Moja ya malalamiko ambayo yamekuwa ya msingi sana tulikuwa tukipeleka mara kwa mara, kuna masuala ya ajiriwa wamekuwa wakidai pesa za likizo. Changamoto inajitokea, walimu wanakuwa wameshakwenda likizo, wakisharudi ndio wanalipwa. Sisi tunaomba kama wafanyakazi, mwalimu afurahie maisha, aende likizo wakati ameshalipwa haki zake. Lakini pia pamekuwa pana madeni sugu, kuna walimu wanadai areas, kuna watu wa mseleleko wanadai hizi pesa, lakini kila siku wanaambia kuna uhakiki unaendelea. Lakini ni matumaini yetu, serikali yetu ni sikivu kwamba itafika wakati hivi vilio vitatoka, na nadhani tutaanza na hii Mei Mosi kwa mujibu wa hizi hotuba zilizotolewa na viongozi wetu. Lakini pia TUCTA leo hii wametoa malalamiko hapa mbele ya mkuu wa mkoa kama mgeni rasmi kwamba baadhi ya waajiri wamekuwa wasaidizi wao wamekuwa wanawapa fedha watu kwa kwenda likizo bila kufuata utaratibu. Mtu anaenda likizo kila mwaka ya malipo, wakati kuna mwingine mtumishi yeye hajaenda likizo na hajalipwa na anahangaika. Kwa hiyo vitu kama hivi tunaomba kama vipo waajiri waviangalie, kwa sababu vinaondoa morali ya watu kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa upande wa swala la kikokotoo, kwa kweli tunashukuru kwa sababu imekuwa ni swala la kitaifa. Viongozi wote wamekuwa wakilizungumzia swala la kikokotoo na hata wabunge, na leo hii mgeni rasmi pia ameligusia na amezungumza wazi kwamba anategemea leo hii itatolewa kauli kutoka kwa Mheshimiwa Rais ya matumaini. Na sisi kama chama cha walimu CWT wilaya ya Lushoto tunaungana na wadau wanaoomba hiki kikokotoo cha 33% kibadilishwe kije kikokotoo angalau hata kile cha 50% kirudishwe, ambacho kitaonekana kinatija kwa ajili ya sisi. Mtu akishastaafu anategemea aishi afurahie matunda ya kazi aliyoifanya au alipotumikia serikali kwa kipindi husika.
Naitwa Mwalimu Vitus Innocent Lawa. Ambalo nimejifunza na nimeshika ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan anajali sana wafanyakazi, na kwa maelezo ambayo yameelezwa kwenye sherehe hizi, ni imani yangu kabisa kwamba wafanyakazi wa taifa hili tupo mikono salama. Cha msingi ni kwamba kila mfanyakazi Akafanye kazi, awajibike haki zake. Kwa maelezo ya leo zipo na hamna kukata tamaa. Ni imani yangu kabisa kwamba morali ambayo inakwenda kufanya kazi sasa nimepata majibu ambayo ni ya maana, na bila shaka wafanyakazi wenzangu niwatie moyo kwamba tuwe na nguvu moja katika kusimama bila kufarakana. Tukiwa na nguvu moja na sauti moja, maana yake tutakuwa na nguvu ya kudai haki zetu ambazo kila mara zimekuwa zikichelewa.